Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Juma Aweso amemsimamisha kazi mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa maji Ng'apa kwa kushindwa kukamilisha mradi huo kwa wakati. Mradi wa maji Ng'apa unaokadiriwa kukamilika kwake tangu mwaka 2015, licha ya maagizo kutoka kwa viongozi wa kitaifa wa ngazi za juu, bado umekuwa ukiendelea kusuasua. Kutoka Lindi, John Kasembe anatueleza.
Katika ziara yake aliyotembelea mradi huo, naibu waziri huyo amesikitishwa na utekelezaji wa mradi baada ya kupatiwa taarifa ya mradi huo.
Wewe ni mtaalamu, yaani unapozungumza changamoto za hapa na pale, wauongee na muuni hapa.
Ni fedha sasa ambayo kwamba nimezungumza mwanzoni kwamba baada ya kuwa anavyolipa pesa, baada ya kuziingiza kwenye mradi zilikuwa hazionekani kuja kwenye mradi.
Pia sababu zinazotajwa kukwama kwa huu mradi, unaambiwa 2013 mpaka 2015 mradi ukamilike. 2015 mradi haujakamilika. Mheshimiwa Rais amekuja hapa, ametoa maagizo na akasema ndani ya muda fulani, baada ya miezi tutatekeleza. Hakuna kilichofanyika. Katibu mkuu amekuja hapa, ametoa maelekezo, hakuna kilichofanyika. Waziri wa maji Mzee Kamwele amefika hapa, hakuna kilichofanyika. Waziri wangu mpya, Waziri Mbarawa amekuja hapa, hakuna kilichofanyika. Kila anachofanya anaelekezwa, hakuna anachokifanya. Maana
Mkuu wa wilaya ya Lindi akatolea ufafanuzi juu ya changamoto zinazosababisha serikali ya mkoa wake kuchukua hatua juu ya mkandarasi huyo.
Sisi Wanalindi tunaumia kwa sababu ni mradi ambao miradi mingine yote ambayo ilianza sawa na mradi huu imekamilika. Lakini sio hilo tu, huwa tunasikia watu ambao wakandarasi ambao hawatekelezi miradi kwa wakati wanaondolewa, lakini hapa mradi hauishi, hawaondolewi.
Taarifa ya utekelezaji wa mradi huo ulimlazimu naibu waziri huyo kutoa maagizo kwa mkandarasi wa mradi huo.
nimesikitishwa sana kama kiongozi kuona kwamba huu ni mradi ambao wenye ufadhili mkubwa zaidi ya kiasi cha euro milioni 13 ambazo ufadhili wake fedha zake zipo, lakini mkandarasi kutokana na ujanja ujanja wake na uhuni uhuni ameshindwa kuutekeleza mradi huu. Mimi kama naibu waziri wa maji binafsi hatuna sababu tena ya kuendelea kuwa na mkandarasi huyu mbaba.